Imepitishwa na ni furaha sana kwetu.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyu ni mwanahabari mwenzangu Suleiman Yeri akiwa pale maeneo ya Dubai, lakini tutatuia radhi kidogo hapo, kuna mushkil na sauti yetu, tutakuwa tunairekebisha alafu tutakueleza yanayojiri pale kwenye kongamano hilo la COP 28. Haya, kaunti tatu ukanda wa Nyanza sasa zimeanzisha kampeni mpya za kukabiliana na virusi vya HIV vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi kwa kuanzisha mikakati mipya ambayo inalenga kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na virusi hivyo. Kaunti hizo za Kisumu, Nyamira na Homa Bay zinashirikiana na Zipline pamoja na wakfu wa Elton John kwa kutoa hamasisho katika maeneo ya kijamii ambapo wahudumu wa afya hutoa huduma hizo kwa vijana. Kufuatia mkakati huo, zaidi ya vijana 32,000 kutoka kaunti hizo wamenufaika na huduma hizo zinazotolewa na ndege zisizo na rubani, haswa kusambaza mipira ya kondomu.
We are engaging young people using sports as a medium of bringing young people together and giving them information about their sexual reproductive health and also having discussion on the ending triple threat. Initially, we used to give information and refer. But right now, with the support from Zipline and EJAF, we are able to give them information within the chat corners while they get the services within the service provision tents.
We get so many young people. We can educate them about the risk factors, the prevention, unlike when they are coming to the facility. They only come to the facility when they are sick. But at the event, when we take them to the community, we will even get the healthy ones and we'll provide the services as fast as possible at stage one.
You could go to the hospital to access PrEP, but now the people at the hospital, the way they are treating you as a youth, they'll be like, why are you taking PrEP? It's like you are engaging into too much sex. But now when Zipline and EJAF came in, and the event like this are being created, and we found that the PrEP and the PEP and HIV testing is being done at the event, it gave us that motivation to go and get tested and to go and access the PrEP and PEP. And it really helped us a lot.
Zipline through EJAF program, they are supporting our commodity supply through a drone supply on demand by AYP. And we have seen the uptake of this service is very unique to us, and it's where we want to go. We want to reach these youths where they are, where they are playing their football, where they are meeting, where they have the sports and games, and they help the community as a whole to fight against the scourge of HIV disease.
Naam, na katika ufichuzi mkali, watetezi wa uzuiaji wa virusi vya ukimwi na afisa mkuu mtendaji wa afya.